Na tukisonga mbele ni kwamba katibu msimamizi katika Wizara ya Maji Joseph Irungu kwa ushirikiano na maafisa wengine wa serikali wamebaini kuwa miradi ambayo ingali kukamilika imecheleweshwa kutokana na athari ya ujio wa virusi vya korona ambayo imezamisha mapato kutoka hazina ya kitaifa.
Makatibu zaidi ya 11 wamekamilisha ziara yao ya siku mbili katika kaunti ya Kwale wakiongozwa na katibu msimamizi katika Wizara ya Maji Joseph Irungu. Maafisa hao wa serikali waliotembelea miradi mbalimbali kaunti ya Kwale wamedai kuwa miradi kadhaa inayogharimu mlipa ushuru mamilioni ya fedha imekwama na mingine imekawia kukamilika ambapo janga la korona limechangia pakubwa.
Unajua tumetoka kipindi cha corona. Kipindi cha corona mnajua, serikali haingeweza kupata fedha zote ambazo ilikuwa imekusudia. Kwa hivyo ndio naona kuna changamoto. Kuna makontrakta wamefanya kazi na umewaona kama huyu wa barabara amefanya kazi anangoja tu kulipwa, fedha zimekuwa kidogo.
Vile vile mradi wa daraja la kuunganisha Msambweni na kisiwa cha Funzi pamoja na mita 800 za barabara ya Vanga Lungalunga ambayo haijakamilika imechangiwa na ukosefu wa fedha serikalini.
Like you have seen, there is a bit of work to be done on our side, and we have noted a few challenges that we have to surmount, and one of them is like the road we are having here, Shimoni Vanga, that has only 800 meters to go and a bridge, and the contractor is willing but has not been paid. Sasa tutaweza ku prioritize ndio tuone ni gani ambayo inaweza kama ile niko karibu kuisha, kama hii imalizwe, kama kuna ile ambayo ni mpya tu iweze kupend, ni pesa zikipatikana, kwa sababu serikali nayo inategemea ushuru kutoka kwa mwananchi.
Viongozi hao wa serikali wameongezea kuwa serikali itajizatiti ili kukwamua miradi iliyosimama na kuhakikisha iliyochelewa itakamilika.
They can be unlocked and they can only be unlocked if we come to inspect these projects.
Ni ile kusisitiza ya kwamba lazima miradi ambayo serikali imeanzisha imalizike, na mahali kuna maneno tunaweza kukwamua. We are actually here to unlock, and I think this trip has unlocked all the problems that we had in all those projects that we have visited. Tunataka kuambia watu wa Pwani wawe na matumaini na wajue ya kwamba serikali ambayo inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta inajali na inataka kukamilisha miradi yote ambayo imeanzisha.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Victoria Ndoro.